Kevin wakati anatoka ikabidi amwage Shalewa, akamwambia anapaswa endelee kuwa na moyo wa kazi hivi hivi, akawa amesepa ise. Pale pale akaja Lanley akamwambia anaonekana nakupenda sana bosi. Usiseme hivyo, ni mtu mkubwa sana yule, unatakiwa kuwa makini sana. Msichana aliyekuja naye jana hapa hayupo sawa kiakili, si unaimuona eh? Kama ana mwanamke kwa nini ananipenda mimi? Namjua Kevin na nimemwona yule mwanamke mara mbili hapa, haendani naye kabisa hata kidogo. Kwa hiyo hongera sana. Hongera ya nini? Mr. Kevin huwa amwangalii mtu mara mbili, lakini wewe alipokuona mara moja tu akatamani kukuona tena. Toini alichokifanya akaja kumtafuta Shalewa anapoishi, lakini bahati nzuri alikuwa na mshikaji wake Chuksi. Shalewa alipoivuka gari yake Toini tu, Toini akawasha ndinga ili amgonge Shalewa. Noma sana isi. Bahati nzuri Chuksi akamtoa barabarani, kwa hiyo akamkosa kosa mazee. Toini akasema siku nyingine hatamkosa tena, lazima atampata tu. Chuksi alipoitazama ile gari akagundua ni ya mpenzi wake Mr. Kevin, licha ya kuwa hajamuona vizuri, lakini akili yake inamtuma ni Toini tu yule. Kwa hiyo Chuksi akamsindikiza Shalewa hadi nyumbani kwake. Sasa Toini akaandika proposal kisha akamletea Kevin, lakini mwana alipoisoma hakuielewa. Kevin akasema sioni sehemu ambayo inaelezea faida, hiyo sio muhimu sana mpenzi, mimi na wewe tunajua masuala ya fashion yanavyotengeneza pesa. Yanatengeneza sana pesa, hakuna sehemu inayozungumzia nitapata nini kwenye uwekezaji wangu. Toini akashangaa, unataka nikulipe? Kwa hiyo unataka niwekeze nusu bilioni na nisikuulize pesa yangu itarudi vipi? Hata baba yako tu hawezi kukupa nusu bilioni halafu asikuulize maswali ya namna ambavyo atarudisha pesa yake, hasa hasa ukiandika proposal ya kurasa mbili. Hiyo haipo kitaalam kabisa. Toini akasema hajawahi kuandika proposal kabla, hadi pale ambapo alipomwambia andike. Kevin akaikataa proposal ya Toini, maana ameandika bila kufanya research ya aina yoyote ile. Kevin akaja chumbani kwake kisha akatazama faili la Shalewa akakuta hajafika sekondari aisee. Kisha akampigia simu Lanley kumuuliza kitu hapa. Upande wa pili huku mama yake Shalewa amekuja mjini kumtembelea mwanae. Mama alikuwa na hofu kinoma na mwanae, akasema jana kulala kabisa usiku, alikuwa anahofia usalama wa mwanae kutokana na kile ambacho alikipata pale barabarani. Kevin akiwa ofisini leo akaja Shalewa ameleta faili ambalo ameagizwa na Lanley. Kevin akamuuliza na mpango gani baada ya kuhitimu, akasema anaangalia zaidi kazi yake tu. Kevin akasema hawezi akakubali mwanafunzi wake wa kwanza tena wa kike aishie hivyo tu. Kisha akasema hebu fikiria, pesa sio tatizo kwako, kitu gani unaweza kufanya hapa? Shalewa akasema siku zote wanaume ndo wanapeleka gari kutengenezwa, japo kuna wanawake wanaendesha magari pia. Nadhani maeneo pia yanachangia hili. Ukifika gereji utakutana na viti vya mbao, TV ya kuangalizia mpira, yani kifupi mfumo mzima ni kwa ajili ya wanaume tu. Lakini ukifikiria kiundani kuna wanawake wanaendesha magari na kiuhalisia wanawake wanaendesha magari ya gharama zaidi ya ise. Kwa nini umesema hivyo? Kwa sababu kuna wanaume wanawanunulia wanawake zao magari. Swali ni kuwa nani anawanunulia magari wanaume? Shalewa akasema wanawake wanapaswa wahudumie magari yao wenyewe. Kevin akasema hata mama yake pia alikuwa hawezi kuondoka nyumbani kama gari yake haipo sawa. Shalewa akaendelea na maelezo, akasema wanawake wanataka magari yao yavutie sana muda wote, kuwa na AC na design kali ndani, vitu kaa hizo mtu wangu. Shalewa akasema kama pesa sio tatizo kwake, atatengeneza sehemu ya kutengenezea AC, kuwe na wifi yenye kasi, kuwe na chumba cha mikutano kwa watu ambao wataleta magari yao na wana vikao vya mtandaoni muda huo huo. Lakini pia nitatengeneza sehemu ya kutengenezea kucha, nywele, kupaka makeup pamoja na massage. Lakini pia kama haitoshi, nitakuwa na saruni pale pale ili mtu akija kutengeneza gari yake aondoke amepata na huduma zingine. Shalewa akasema lazima pawe na restaurant pia, mtu akipata njaa anaenda kula tu, lakini kwenye hiyo restaurant hapataruhusiwa kabisa pombe. Maana mtu anaenda kuendesha gari baada ya hapo, noma sana isee. Shalewa alieleza vizuri kishenzi hadi Kevin akavutiwa mazee. Akasema anataka kuwekeza kwenye hili wazo, akamtaka kama vipi aandike proposal ya hiki chote ambacho amekisema. Toini akaja kulalamika kwa Ivoni kuwa inawezekana Shalewa ndio amemfanya mchizi asimpe pesa ya kuanzisha biashara yake. Ivoni akasema hakuna mfanyabiashara anayeweza kukupa pesa kirahisi tu, tena nusu bilioni bila maelezo yote ambavyo atarudisha pesa yake. Hayupo huyo. Sasa Toini amemdanganya Kevin kuwa wazazi wake wameshakufa. Kwa hiyo rais pengine Shalewa atakuwa amemweleza Kevin kuwa wazazi wake hawajafa, ndio maana akamnyima hiyo pesa. Kwa hiyo ikabidi waende kumtafuta Shalewa mtaani kwake. Wakiwa njiani wakakutana na mshikaji wake Shalewa, wakamuulizia Shalewa alipo na nini. Mchizi akauliza fundi magari au ndiyo? Mchizi akaonyesha anapoishi. Sasa cha kushangaza ni kuwa Toini akakutana na shangazi yake aise, shangazi ambaye ni mama yake Shalewa. Hakutegemea kabisa hiki kitu. Shalewa akauliza umefuata nini hapa? Swali gani hilo? Nilisikia shangazi amekuja hapa, kwa hiyo nimekuja kumuona. Shangazi yake akamkaribisha ndani na nini, lakini Toini akagoma. Akasema rafiki yake kuna mahali anawahi, kwa hiyo inabidi wasepe tu, atarudi siku nyingine. Toini ikabidi asepe eneo la tukio, dili lake limeshindikana rasmi aisee. Kumekucha, Toini akaja kumpa dili Ola. Sasa Ola ni mshikaji wake kabisa Shalewa. Toini akasema ikiwezekana mtekeni Shalewa, mvunje miguu, mvunjeni kabisa. Hivi unajisikia unachoongea wewe? Okay, sawa, kama 200,000 haitoshi nitakuongezea 100,000, itakuwa 300,000, sawa eh? Pale pale akaja Bado, ikabidi Ola amshirikishe Bado sasa hapa kwenye hili dili. Hebu msikilize huyu, amekuja hapa akaanza kuongea ovyo tu, eti nitafute vijana tumteke Shalewa. Umesemaje? Kama sijaelewa vizuri, utupe pesa tumpige Shalewa. Mvunjeni hata miguu mkitaka, nyie vunjeni tu. Sikiliza wewe, yule Shalewa ndo mama wa hili eneo, hata kidogo anachokipata Lazima ahakikishe kila mtu anakuwa na furaha, anawapa watu wote furaha hapa mtaani. Washikaji wakataka wamuungie yeye. Ukiishi vizuri na watu hakuna kibaya kitakachokutokea. Toini akatembea hapa eneo la tukio. Noma sana ise. Toini akaja kwa rafiki yake Ivoni, hajui afanye nini hapa. Ivoni akasema vipi kama anamuwaza sana na hana hatia yoyote ile. Toini akasema ni kweli, inawezekana anawaza tu na hakuna chochote ambacho Shalewa anakifanya na mme wake, bora ahangaike na mahusiano yake tu kuyatengeneza. Ivoni akasema mjali mpenzi wako, tumia kila njia kumkamata, mbembeleze kama mfalme. Toini akaungana na Ivoni hapa, akasema akimaliza zoezi lake tu lazima ampe hiyo pesa na atamwomba msamaha pia. Shalewa aliandika proposal nzuri sana ise, licha kwa kuenda shule lakini kaiandika vizuri kumshinda hata Toini. Kevin alivutiwa sana na proposal ya Shalewa, kwa hiyo akatamani kuwekeza kwenye wazo ambalo Shalewa amelitoa, wazo likawa limepita hadi Shalewa kuamini kwa nini mchizi anafanya haya yote kwake wakati kuna mafundi wengine bora kuliko yeye. Kevin akasema wewe ni wa tofauti sana, natamani kukufahamu zaidi, sitaki kutumia pesa yangu kwenye hili, na ukweli ni kuwa umebarikiwa na una kipaji kikubwa mno. Kama usingekuwa na kipaji nisingeweka pesa zangu kwako, lakini bado ningetamani kukujua zaidi. Shalewa akauliza, una mpenzi na ni mzuri kuliko mimi, nina kitu gani cha ziada ambacho kinamzidi mpenzi wako wakati mimi ni fundi magari tu wa kawaida? Kevin akasema mahusiano yake na Toini yanaelekea kuisha, kwa hiyo akamtaka sijali kuhusu hilo. Shalewa akasema hawezi kufanya hivyo na hataki kuwa mchepuko wa mtu. Sasa Toini akamkuta Kevin anapitia pitia proposal ya Shalewa, akataka kujua nini ambacho alikuwa anafanya. Akasema alikuwa anapitia proposal ya rafiki yake tu mmoja hivi. Toini akashtuka, unataka kuwapa pesa watu kwa ajili ya biashara zao wakati hujanipa mimi ya kwangu? Kevin akachukua faili lake kisha akatoka chumbani. Toini naye akaunga. Mchizi akampigia simu Shalewa ili wakutana ise. Kwa hiyo akapanda ndinga kisha akawa amesepa, akamwacha Toini anapiga makelele tu hapa nje. Kweli bana, Kevin akaja kumchukua Shalewa hapa mtaani kwake na nini, akasema anataka kutoka naye tu, lakini Shalewa akakataa, hataki kuumiza moyo wa mwanamke mwingine ise. Mchizi akampa faili lake aelezee ukurasa wa 4 wa proposal yake pale na nini. Mwisho Shalewa hakubali kuingia kwenye gari. Mchizi akaja kuenjoy maisha na Shalewa huku. Alikosa furaha kwa Toini, lakini mwana akaipata kwa Shalewa. Noma sana ise. Leo bahati mbaya Toini akalifuma faili la Shalewa, alimaindi kishenzian, akamfuata Kevin kwa hasira. Hiki nini? Kimetoka kwa Shalewa, si ndio? Umepata wapi hiki kitu? Kwa hiyo ulihisi utanificha? Kevin, umekuwa ukinizunguka unaenda kuonana naye. Ulienda wapi jana usiku? Ndio sababu wewe kurudi usiku sana, si ndio? Toini, hauna haki ya kukagua vitu vyangu nikiwa nimelala. Toini akamlamba kofi mchizi. Unawezaje kunisaliti kwa yule maskini? Yule ana kitu ambacho wewe hauna. Umesemaje Kevin? Siwezi kuishi na mwanamke ambaye hajiamini. Umekuwa ukimfuatilia kila siku, naelewa. Naelewa kila kitu. Umeisoma hii proposal? Nadhani hujafanya hivyo. Licha ya kuwa hajaenda sekondari, lakini ameandika vizuri kuliko wewe ambaye una masters. Sitaweza kuwa na mwanamke ambaye hajiamini na anaogopa kivuli chake mwenyewe. Toini akampa nyingine ya taya. Hey, mchizi akatamani kumchapa moja takatifu, lakini sasa roho inamzuia. Unataka kunipiga? Nipige, nipige kwa sababu yule maskini. Unataka kunipiga kwa sababu yule maskini? Hey, nipige, nipige, hey, nipige sasa. Toini akapandwa na wazimu na mbiwa, akamwagia maji Kevin. Hey, ningekuwa mimi pale. Hey, mwana anajikaza kishenzi yani. Akawa amesepa tu, maana ni kesi nzito hii. Toini alipiga kelele kama mpumbavu hapa. Usiku usiku Kevin akaja gereji kukutana na Shalewa, akampiga mabusu mengi mno. Kwa pembeni kuna kamera ilikuwa inamulika tu, yani mchizi alikuwa mubashara. Alikuwa nani huyo? Ni Sande bana. Hey, anachukua kila kitu pembeni ya uwanja, yani wachezaji namna ambavyo wanafanya, yeye alikuwa anachukua kila kitu. Mambo kwa ushahidi aisee. Yvonne akasema hakupaswa kumpiga Kevin, nilikuwa na hasira, ningefanyaje sasa? Angekupiga ingekuwaje? Labda ananisaliti hadi akanilinganisha mimi na yule maskini mchafu. Pale pale akatumiwa zile video, alipozitazama akataka kupasuka aisee. Hey, noma sana hii. Si alikuwa na hisi, sasa ameona live kila kitu, mambo kwa ushahidi hapa. Akatoka nyumbani kwa hasira, unaambiwa. Akaja hadi garage kumtafuta Shalewa. Alikuwa na hasira kishenzi yani, alileta fujo vibaya mno hadi watu ikabidi waingilie kati tu ili swala. Toini bado hajamalizana naye, lakini ikabidi asepe tu. Noma sana hii. Sasa mamake Shalewa ana moyo kama wa mwanaye tu, washikaji wanampenda kinoma. Akiwakuta wauni hapa lazima atembezee chochote kitu alichonacho. Noma sana hii. Toini si akafika na gari yake akamgonga mamake Shalewa kisha akatoka mbio. Bado atafanya nini sasa hapa? Noma sana hii. Shalewa ndo akajua Sande ndo alimtumia zile video Toini. Yote kwa sababu ya vijisenti tu alikuwa analipwa. Noma sana unaambiwa. Pale pale simu ya Shalewa ikaita. Alipopokea akaambiwa mama yake yuko hospitali. Hey, alipagawa akatoka mbio vibaya mno. Shalewa akamkuta mama yake yuko hoi kitandani, akaambiwa mama yake anaendelea vizuri kwa sasa. Kimetokea nini? Si yule mwanamke Toini amemgonga na gari mama yako akakimbia. Shalewa akapandwa na wazimu. Yaani mama yake amelala kitandani kisa Toini. Ni wakati wa unyonge kuisha kabisa. Licha ya kuwa ni binamu yake, lakini unyonge hautakiwi tena. Akamwacha Chuksi amwangalie mama yake hapa na nini, vitu kaa hizo mtu wangu. Upande wa pili Kutoini ana wasiwasi kishenzi yani kwa tukio alilolifanya, anajua tu lazima ataenda jela, naye hataki kwenda jela. Pale pale.
Mlango kagongwa ise, alikuwa ni Shalewa. Sasa Toini hawezi kumfungulia mlango Shalewa, la sivyo majanga mazito atatokea hapa. Toini anaogopa kwenda jela kuliko chochote kile. Noma sana ise. Sasa wakati anafanya hili tukio alikuwa anajua nini? Alikuwa anategemea nini? Shalewa ikabidi asepe tu, akasema lazima akamatwe huyu, yani lazima ashirikishe polisi. Huku mama fahamu zimerudi sasa, haelewi kwa nini Toini amemgonga ise. Shalewa akamwambia kila kitu ambacho kilitokea baada ya kutoka kijijini. Sasa Toini alimwomba sana mamake Shalewa amchukue Shalewa aje naye kuishi Lagos. Akasema Lagos kuna nafasi nyingi sana za kazi na kama haitoshi wanaweza kuongozana naye kwenda darasani. Kipindi hicho Toini alikuwa anasoma. Mama akakubali mwanaye aende Lagos na Toini, lakini alipofika Lagos alikumbana na maumivu makali mno, akageuzwa kuwa mfanyakazi wa ndani. Mama haamini kabisa kama Toini ana moyo mbaya namna hiyo. Hivi unajua mara ngapi alijaribu kuniua? Ilibidi nikimbie ili nijiokoe mimi. Hata hivyo hauwezi kumfunga yule, ni binamu yako. Sio binamu yangu yule. Pale pale Kevin akaingia, ndio akajua kumbe hawa ni ndugu kabisa. Shalewa ndo akaja kumpa ukweli wa mambo ulivyo Kevin. Akamwambia wazazi wake ni wazima, hawajafa kama ambavyo alimwambia, ni matajiri lakini sio kivile. Hizi taarifa zilikuwa nzito sana ise. Kevin akasema yeye ndo mwenye makosa. Shalewa akasema siku ile mmekuja garage niligundua kuwa Toini hanichukii mimi, anaogopa nitafanikiwa kuliko yeye, ndio maana anapambana sana na mimi. Kevin akaomba msamaha kisha akasema atahakikisha napata adhabu anayostahili. Mwisho Kevin akasema uhusiano wake na Toini umeisha zamani sana, lakini alikuwa anatafuta namna nzuri tu ya kuachana naye. Hii ipo sana ise. Mwisho Shalewa akakubali ombi la mchizi na hatimaye penzi jipya likazaliwa hapa mjini mtu wangu. Toini akakamatwa na maafisa wa polisi tayari kabisa kwenda kutumikia anachostahili aise kwa mujibu wa sheria. Sande naye kutokana na kosa ambalo alifanya pale kazini akawa amefukuzwa aise, lakini Landry akamtakia kila la heri huko aendako. Noma sana ise. Kuna namna Mungu anakupitisha kwenye mahusiano magumu ili uje kupata tulizo la moyo wako. Lazima ulijue hilo. Usije kulaumu kwenye kila mahusiano. Hakikisha unajua tu kuwa hilo uhusiano ambalo upo lina kusudi maalum. Sasa Toini baada ya kutoka akaja kuchukua kila kilicho chake nyumbani kwa Kevin asepe. Shalewa akamwambia kuwa amemwachia kwa sababu mama yake amemwomba, lakini pia ukarimu ambao mzee wake aliuonyesha wakati mama yake anaumwa. Shalewa akamtaka aende akamwone daktari, maana sio kawaida kwa sababu Toini ni mtu mzuri sana, amesoma na kila kitu, lakini roho mbaya inamtafuna vibaya mno. Toini akaomba msamaha kwa Shalewa, kisha akaomba msamaha pia kwa Kevin. Akawa ametembea na Mia, hakuna kugeuka nyuma. Basi bana, Toini kampisha mwanamke mwingine wa maana kabisa kwenye nyumba Kevin, vitu kaa hizo mtu wangu. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Managing Director. Mimi naitwa Rio na hii ni Zura TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Lakini nakukumbusha tu kwamba tambala jipya la My Demon litaanza kuruka rasmi kupitia YouTube channel ya Nyota Flix. Kwa hiyo hakikisha unaenda kusubscribe pale na ubonyeze alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa pindi ambapo tambala hili litaanza kuachiwa. Nikwambie tu kwamba humo ndani Abibatazari katembea vibaya mno. Hebu kula chuma hicho kwanza na mimi utaniona humo kwa jina la Nelson.
Najua hii vita ni kubwa, peke yako wewe huwezi.
Kawaida yetu ni kutoa kafara kila wakati.
Leo usiku nimeota ndoto.